Mjini Patamu Part 9.
Tena wewe mbwa, naomba unyamaze. Hey. Naomba unyamaze. Nishakuona wewe ni Mina wewe, pumbavu mkubwa wewe.
Unasemaje wewe?
Sijui nikufanye nini wewe mbwa. Sijui. Yaani bado sijajua.
Hebu shangazi, niache kwanza nikalale, tutaongea kesho.
Unaenda kulala wapi? Kuna nyumba ya nani? Mlevi mkubwa wewe. Hivyo wewe mtoto unanitafutia nini wewe? Unanitafuta nini wewe? Unakuja saa 8 ya usiku, unapiga kelele, unawapigia watu kelele wote. Umetumwa? Na kuuliza wewe, unajua wewe nitakuja kufanya kitu ambacho serikali nzima itaniangalia mimi. Umesikia wewe? Wewe kama mmetumwa na babako uje kuniua na pressure huko. Sasa nakupa usiku mmoja unalala hapa. Kesho asubuhi wapi? Kwenu. Umenielewa? Kwenu, kwa sababu siwezi kukulaza hapa kwa umwa na mbu kwenda kumpa kakaangu shida. Sasa unaingia unalala hapo sebuleni. Kesho kijijini ukaonje maisha yalivyo ya kijijini. Anje, hapo mkubwa. Yaani Mina, leo ndo mwisho wako kulala katika nyumba yangu. Mina, unanirudia mimi saa 8 umelewa? Eh? We mtoto, kweli dunia inakuwa daa maskini. Yaani, Mungu, nashukuru Mungu umeniepushia na hii dhambi ya kuua, maana nilikuwa naenda kumfanya kitu kibaya huyu mtoto.
Shangazi bwana, tutaongea kesho, nimechoka, nataka kulala.
Nenda kalale pale kwenye mkeka. Kesho Mina unaenda kwenu, labda mimi sio shangazi yako uliozaliwa na baba yako. Unaenda kwenu asubuhi na mapema. Nenda kafanyie upumbavu wako huko. Ukipata matatizo huko kamsumbue babako na sio mimi. Nafikiri umenielewa.